Action au kazi, na kila kitu kinahitaji kukifanyia kazi. Huwezi ukapata kitu chochote bure. Kila kitu lazima ukifanyie kazi. Kwa hiyo ukitaka upate meseji yake unafanya telepathy ukiwa kwenye challenge, unafanya hivyo vyote, hivyo ndo kazi zenyewe kama nilivyowaambia. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanyia kazi, sio kwamba unakaa unafikiria tu basi. Fanyia kazi yale ambayo umeelekezwa. Kama ni challenge nimekuambia fanya hivi na hivi, fanyia kazi. Usiseme na yeye nifanye challenge siku mbili tatu, lakini si nimemmiss sana, siwezi, ngoja nimtafute. Kumtafuta maana hufanyi kazi, hujafanyia kazi, lazima utoil, ufanye kazi ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo imepita siku ya tatu anakutafuta, kaa kimya, nimekuambia ukae kimya, usimtafute, fanya hivyo. Maana hiyo ndo kazi, kwa sababu ni kitu kigumu na unavyofanya hivyo maana ndo unafanya kazi, kwa utapata matokeo mazuri. Lakini kuna kitu kingine nafikiri ni muhimu sana pia mkikifahamu, ni kuhusu kujiongelea mazuri, kufurahia maisha ulionayo. Maanake ni maisha ambayo umeyapata na yakipita yamepita. Hatujui yes kwamba inawezekana mtu ukishaotoka huku duniani labda unaenda sehemu nyingine na nini, hatufahamu kwa sababu kweli ulimwengu ni mkubwa na mambo ni mengi, kwa sababu kama jua tu, ile jua tunalolifahamu ni nyota. Jua ni nyota. Yaani katika nyota nyingi unazoziona, jua ni mojawapo ya hizo nyota. Na jua sio kwamba ndio nyota kubwa kuliko zote, hapana. Nyota kubwa zipo, sema jua ni nyota ambayo ipo karibu sana na dunia. Na hii jua tu, hii nyota moja inazungukwa na sayari 9 ambazo tunazifahamu. Na dunia ni ya tatu. Na kuna sababu kwa nini dunia imekuwa ya tatu. Yaani hivyo numbers, nilivyokuwa naambia numbers kwamba dunia ya tatu. Sasa kama nyota moja tu hii kuna sayari ya dunia hapa na tupo watu. Je, hizo nyota zingine ni vitu vya kutafakari pia. Nyota zingine je, na zenyewe zinazungukwa na sayari zipi? Na je, huko hamna vitu kama hivyo? Hakuna watu, hakuna nini? Anyway, sasa lakini ndio unajua kwamba huu ulimwengu ni mkubwa sana na una mambo mengi. Lakini kikubwa nilichokuwa nasema ni kwamba wewe ujipende. Kuna mtu aliongea kitu Insta akasema oh, alicomment kwamba sisi binadamu hatuna nini sijui hatuna, alisema ni kama sisi ni maiti zinazotembea. Kwa kweli I was pissed off. Si, yani sio neno zuri kujiongelea kwamba wewe ni maiti. Mungu ana makusudi yake kwamba uwe hai. Angeona kwamba haina haja, basi tusingekuwa hai, tusingezaliwa, tusingekuwepo, tusinge exist. Lakini tupo kwa sababu ana maana yake. Labda hapa ndo tupo kwenye paradise, kwa hiyo msijichukulie poa. Labda hapa ndo sehemu ambapo unatakiwa uenjoy, ufurahie maisha. Mambo yote unayoona kwenye fikra zako, labda yote unaweza kuyapata. Na sio kwamba labda unaweza kuyapata yote endapo ukiamini na kuyafanyia kazi unaweza kuyapata. Kwa hiyo usijichukulie kwamba wewe ni maiti, wewe ni maiti inayotembea, wewe sijui ni nini, hufai. Unajua kuna watu ambao wanasema, anaongea na Mungu, anasema Mungu mimi sifai, sifai mbele zako, mimi ni nani, mimi si lolote, si nini. Mungu amekuthaminisha, kuthaminisha au ni kuthaminisha au yes, kuthaminisha ndio kupewa thamani. Mungu amekupa thamani. Usijishushe kwamba wewe sijui ni nini. Ndio unakuwa unaongea labda kwa kumtukuza Mungu, lakini kuna maneno mazuri ambayo unaweza ukayatumia. Ukitumia maneno ambayo ni negative sana, mwishoni unatengeneza kwamba mimi ni nani, mimi si kitu, mimi si kitu. The more unasema wewe si kitu, the more kweli unakuwa si kitu. Na ndio maana unakuta watu wengi ambao huwa wanasali sana, wanaomba Mungu sana, hawafanikiwi. Na sio kwamba yaani wanasali vibaya, simaanishi kwamba watu tunasali wote, lakini kuna wale ambao wanasali vibaya na kujiongelea vibaya, hawafanikiwi. Sio kwamba Mungu hataki kuwapa, sio kwamba Mungu hataki kuwatoa kwenye matatizo, ni kwa sababu wao wanajiongelea negatively.
Lazima ujue kujisemea positively, lazima uwe makini na mdomo wako, kwa sababu mdomo wako unaweza ukaumba na mdomo huo huo unaweza ukaua kutokana na jinsi unavyoongea. Kwa tujiongelee vizuri, kama una watoto, ongelea watoto wako vizuri, kama una yaani kila kitu. Huna haja ya kuongelea vibaya, hata kukaa kusema umbea, kuongea ovyo, kunini. Yaani labda kama unafanya utani, kama utani is okay. Kama unatukana kiutani is okay, lakini usiwe wewe, usiweke energy mbaya zikuzunguke. Jitahidi sana uwe na energy nzuri. Uzungukwe na vitu vizuri, uzungukwe na vitu positive, uzungukwe na yaani maneno yako yatakufanya hata utaglow. Lakini ukiwa na mawazo mabaya, una maneno mabaya, unajiongelea vibaya, unaongelea watu vibaya, yaani ndio energy yako imejaa ubaya. Kwa hiyo na maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Jitahidi kuingiza sana vitu vizuri kwenye aura yako. Yeah, kwa hiyo nafikiri si enough, so mnaweza mkaniuliza maswali tukaendelea. Kulala. Hii ni kitu cha muhimu sana. Naeleza tu kwa juu juu, of course, at least mjue tu kwamba kuna, yani kulala ni kitu cha muhimu. Kulala. Kulala hakujawekwa tu kwamba eti upumzike kwa sababu umekuwa uko na kazi nyingi, hapana. Kwa sababu saa ingine unaweza usifanye kazi lakini unalala tu. Kulala kuna maana yake katika ulimwengu wa kiroho au ulimwengu wa fikra. Ni wakati umelala mambo yako yanavyoenda. Sasa nataka niongelee kulala kuhusiana na ukiwa unafanya challenge, ukiwa una stress sana, unawaza vitu vyako. Okay, especially labda unamwaza mpenzi wako, unasubiri call zake, unasubiri akutumie message, yani uko obsessed. Kwa obsessed ni kwamba unataka sana, yani unaumia kweli, unahitaji kweli, umemiss sana. Unahitaji kuona tu message yake. Ukiona uko obsessed sana, yani jitahidi ulale. Maana the more unavyoendelea kuwaza na kutaka huwa haiji. Yaani hiyo ni negativity tunaitengeneza hapo. Kwa hiyo njia nzuri itakayokusaidia ni kulala. Make sure ukishajiona uko hivyo, hata kama upo kazini, take a nap. Yaani sinzia kidogo tu hata kama ni juu ya meza. Maana sasa hivyo vitu vinachosha ubongo. Najua, I understand, ukiwa una stress sana unachoka. Kwa hiyo ukijisikia kuchoka sana, jilaze, alafu make sure ukiwa unajilaza unafikiria mazuri. Na kama itakuwa ngumu kufikiria hayo mazuri, basi chukua, sikiliza hata kama utakuwa una earphone, chukua, sikiliza hata sauti zangu au sauti zozote zile ambazo zinaelezea kuhusiana na hayo mambo, lakini ambazo zina kuencourage. Usisikilize vitu ambavyo vina kudiscourage. Maana tayari ndani yako kunahitaji, kuna yani ile nguvu ambayo ipo ndani yako ni ile nguvu ambayo inahitaji kuwa encouraged. Sio ile ambayo unataka, yani inataka wewe uende kinyume nayo. Lazima uende sambamba na kile ambacho kipo ndani yako. Kwa unasikiliza vitu kama hivyo, then utasinzia huku unawaza mazuri, huku ukiwa una imani nzuri, una tumaini zuri. Na utakapoamka utajisikia vizuri. Ile hali ya maumivu itakuwa imeisha. Na sio kuisha tu, lakini vile vile ukiwa katika hiyo hali ya kiroho na huku umeingia katika hiyo hali ya subconscious, ukiwa na vibration, ukiwa na hisia nzuri, ukiwa na hisia positive, ukiwa na fikra positive, kuna kazi itakayoenda kufanyika huko. Kwa hiyo ukichoka lala, ukiwa na maumivu lala, ukiwa na stress lala, endapo kama una nafasi ya kulala we lala. Pia kujikaza, inabidi mtu ujikaze unavyopitia maumivu, usione kwamba sasa mambo yamekwisha, hali yangu imekuwa mbaya, ninaumia sana. Lazima uwe na tumaini kwamba okay, naumia hivi, nifanye 1 2 3 nipate nafuu, lakini ninajua kabisa kwamba hii hali haitakaa muda mrefu.
Lazima uwe na hiyo tumaini, tumaini la design hiyo kwamba hii hali nayopitia haitakaa muda mrefu. Usiwe unawaza hapa tu, waza mbele. Kwa maana hiyo watu wakiwa wanapitia maumivu, yaani unakuwa huna furaha, unakata tamaa kabisa, unaanza kuongea negativity kwamba itakuwaje mimi naumia dadangu, watu ambao huwa naongea nao sasa. Of course ni nyinyi nyinyi. Mtu anakuja, naumia dadangu, siwezi, sina furaha, likizo yangu sienjoy na nini. Unakuwa una complain. Sawa, ni vizuri kuwa na mtu ambaye utamwambia shida zako ili upate nafuu, lakini make sure kwamba sio kitu ambacho kwa unakiamini kwamba sasa ni maisha yako yamekuwa hivyo. Unajua kabisa kwamba napitia haya, lakini kuna hope nzuri tomorrow, kesho mambo yatakuwa vizuri. Siku zote amini kwamba kesho yako itakuwa njema. Unajua sisi huu ulimwengu ulivyoumbwa, ulimwengu ule wa kiroho ulivyo, ni umechanganyikana energies ambazo ziko mbili, positive energy na negative energies za design hiyo. Wanaita yin yang, yani mwanzo na mwisho. Hakuna kwamba eti kuna raha tu au huzuni tu, vitu vyote vipo. Ndio maana hata huko kwenye dini tunasema kuna shetani, kuna Mungu. Shetani huwa anaongea na Mungu, Mungu anaongea na shetani. Nyie watu mliosoma story ya Ayubu mnafahamu. Yaani vitu vipo hivyo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho kuna hizo energies zote ziko mixed kule. Kwa hiyo usijiwazie kwamba wewe maisha yako yamefeli, kwamba it's the end, yani wewe ni upande wa shida tu. Kuna shida na kuna raha. Ukiwa kwenye shida, basi endelea kuexpect kwamba utakuja kupata raha, na kwenye fikra zako uanze kuzitengeneza raha. Hivyo sidhani kama mtu ambaye kwenye raha anatamani kuingia kwenye shida. Shida huwa zinakuja tu, yani hivyo shida ni vivuruge, huwa vinaingilia tu kati, lakini always binadamu tumeumbwa kuexpect mazuri, kutarajia mazuri, kutegemea mazuri na kuenjoy mazuri. Ndio maana hapa ndani nikiwauliza wote, nani ambaye anategemea kesho yake iwe, au niseme labda unataka kesho yako iwaje? Kila mtu atasema in a positive way. Nataka niwe na raha, nataka niwe na furaha, niwe na hiki na hiki na hiki. Kesho kutwa je, utasema hayo mazuri. Wiki ijayo utayataja mazuri hayo unayoyataka. Hakuna mtu anaye expect shida, lakini always huwa zinaingia. Sasa shida zinapoingia, wewe baki na zile expectations zako kwamba mimi nataka mazuri, nitawaza mazuri, yatakuja mazuri, nahitaji mazuri. Yes. Shida zikija usihame sasa kwenye lengo lako. Maana kama umesema kesho nataka niwe na furaha, ikifika kesho zikiingia shida, usihame kufikiria zile furaha ulizokuwa unazitaka na kujump into kuwaza zile shida ulizonazo. Au alafu ikifika kesho kutwa yake, badala ya kuendelea kuwaza zile raha ambazo ulitaka uzipate kesho kutwa, unaanza kuwaza shida zilizotokea jana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwaza mazuri. Mabaya yakiingilia yaingilie, lakini sisi tu stick kwenye mazuri. Kitu kingine, marafiki. Binadamu sisi tumeumbwa ni viumbe ambao ni social, tutakiwa tujichanganye. Lakini vile vile ukiona kwamba wewe ni mtu ambaye huwa kuongea ongea sana, kila mtu unamhadisia shida zako, unamhadisia mambo yako unayopitia, pia hilo ni tatizo. Hutakiwi kuwa na kila mtu rafiki yako. Utakuwa na marafiki wengi, lakini lazima uwe na rafiki yako yule mmoja ambaye unaweza kushare naye vitu vyako vya ndani. Of course ni lazima ambao umemwamini, yani. Lakini kikubwa wewe rafiki yako awe ni mtu ambaye ana positive mind. Kwa sababu yani ukiona kama ndo masuala ya mahusiano, mtu hakuonyeshi kukupenda, hakujali, hakufanyii mambo yote, lakini ukaenda kumwambia rafiki just as a friend tu, atakwambia achana naye huyo, wa nini na nini, yani hawezi kukuelewa na wala hawezi kuelewa unapitia situation ya aina gani. Yeye atakuwa anasimama tu upande wako kwamba unateseka na nini, lakini issue kumbe sio wewe kuteseka, issue ni kwamba wewe una entertain hivyo vitu. Kwa hiyo unatakiwa na rafiki ambaye ataelewa situation yako, Ataona kwamba okay, yani unakuwa ni sehemu ambayo unaenda kutapika mambo yako, kumwaga vitu vyako, lakini yuko pale kukubaliana na wewe kwa vyovyote vile ambavyo unajisikia ndani yako, sio kukucrush. Kwa sababu akikucrush anakuongezea negativity na wewe anakuchanganya. Yaani unakuwa unaona bora niache kweli, niachane naye, lakini nafsi yako inakataa. Lakini ukiwa na friend ambaye anakuelewesha vizuri kwamba okay, hapo jaribu kutulia kidogo, lakini usipunguze lengo lako, endelea kumpenda. Yaani anatakiwa upate rafiki ambaye unaongea naye, anapita mle mle ambako wewe unapahitaji, lakini anakusaidia kwa kupitia kule kule, lakini sio yule rafiki ambaye anakutoa nje kabisa mstari, maana anakupa stress. Na ukishaja kwenye stress ndo unazidi kuharibikiwa. Lakini nyie kwa sababu tayari mmeshajifunza ya mambo mpaka sasa hivi kwa huu mwezi mzima, najua nyinyi mtakuwa ndo marafiki wazuri na energy zenu mtazidi zile energy negative za marafiki zenu. Kwamba ukiwa unakaa na rafiki wanaongea hapo sijui haiwezekani, hapo hivi na hivi, wewe unakuwa mstari wa mbele kuwaelewesha kwamba inawezekana, kila kitu kinawezekana, ni hivi na hivi na hivi. Uvumilivu. Uvumilivu ni wa muhimu sana kwenye kila kitu unachokifanya. Usipoweza kuvumilia, huwezi kufanikiwa mambo yako mbalimbali ambayo unayataka, unayatarajia yatokee kwenye maisha yako. Najua sisi binadamu tulivyo huwa tunatamani kitu kitokee haraka, alafu vile vile tumeumbiwa kusahau. Unaweza ukawa kuna kitu kimetokea, lakini baada ya muda kidogo yakitokea mambo mengine mengine, unasahau hata kile kizuri kilichotokea, unabeba yale mengine ambayo sio mazuri na unakata tamaa. Kwa hiyo si vizuri kukata tamaa na ni vizuri sana kuwa na uvumilivu kwenye kila kitu. Kwenye hii challenge ambayo mnafanya ya kukata mawasiliano au challenge yoyote ile ambayo unaifanya wewe kwa ajili ya kupata uponyaji wako, kujiponya. Maana binadamu tunaweza kujiponya wenyewe. Kwa hiyo kupata uponyaji wako ama kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yako, unahitaji uvumilivu. Na situation zinatofautiana kutoka kwa mtu mmoja mpaka kwa mtu mwingine. Mambo hayawezi kufanana, mapenzi yanatofautiana, hayawezi kufanana wote yakawa katika mfanano mmoja. Mwingine akifanya challenge anaweza akakaa tu siku ya kwanza, ya pili, mambo yake yakaanza kuonekana mazuri, yani akawa anapigiwa simu, anatafutwa, mtu anahangaika, hadi wewe unafikiria kwamba hivi kuna haja kweli ya kumaliza kukaa mwezi mzima. Anaweza akakata wiki 3 tu akaona he, bora tu nimuonee huruma huyu mtu tuendelee. Lakini kuna wengine ambaye unahitaji kuvumilia. Unahitaji kuvumilia, inaweza ikachukua muda, lakini unavumilia na matokeo utayapata. Nataka tu niwape mfano mzuri kupitia kwenye vitabu vya dini hivi. Kote tumesikiliza au tunazisoma hadithi mbalimbali kwenye vitabu vya dini. Vile vitabu vinavyoelezea yale mambo yanayoelezwa, yanaelezea mambo ya kiimani, ya kukuza imani. Tatizo ni jinsi ambavyo watu tunatafsiriwa, sijui watu tunatafsiri, tunachukulia juu juu, lakini ni masuala ya imani. Maisha walioishi wao ni kama tunaoishi sisi pia. Hayo hayo, tofauti tu ni kwamba zile ilikuwa ni zama zingine, hakukuwa na teknolojia kiasi hicho, au walikuwa na teknolojia ya aina yao, lakini sisi tuna teknolojia nyingine. Kwa mambo yanakuwa tunatofautiana hapo, lakini mapenzi, yani vile vitu ambavyo ni zile energies, ni zile zile, hazina tofauti. Imani, mapenzi, sijui huzuni, nini, kila kitu ni kile kile. Tofauti tu ni maendeleo tu katika hali ya kidunia. Kwa hiyo kwenye hivyo vitabu vinaelezea mfano, kuna story na kwenye Biblia ya Elia. Wao, sikumbuki vizuri, lakini ni kulikuwa kuna ukame, wakawa wanahitaji mvua, njaa, kwa wanahitaji mvua inyeshe ili mazao yao yaote. Wale na Elia alikuwa anatuma wanasali, afu anatuma watu wakaangalia kama kuna dalili ya mvua, Yaani kuna dalili ya upinde ule wa mvua. Wanaenda, wanarudi wanamwambia bado, mpaka mara ya saba. Alafu vile vile ukiwa unasoma vitabu vya dini, notice sana kwenye hizo numbers. Unasikia sijui mara ya saba mpaka mara ya saba, au unaambiwa walizunguka sijui ukuta mara saba, ile ngome ya Jeriko ndio ikadondoka ikavunjika. Yaani hizo numbers, kuna vitu ambavyo vimejificha huko kwenye issue za numbers. Okay, nisitoke kwenye mada. Kwa hiyo wanavumilia, wanasali. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji uvumilivu. Kama unasali au unafanya meditation ama unafanya telepathy au unafanya vyovyote vile, ni mambo ambayo yanaanzia kwenye fikra na yanahitaji uvumilivu. Kama wao waliweza kuvumilia mambo, kama hiyo story ya Elia mpaka siku ya saba, not siku ya saba, mara ya saba. Sasa wenyewe sijui walikuwa na kaunti vipi, lakini mara ya saba ndio yule mtumishi akaja akamwambia Elia, yule alikuwa ametumwa, kwamba nimeona wingu kidogo kama mkono wa mtu, yani kawingu kadogo. Kwa lakini kale kawingu kadogo wao wakachukua sasa, ndio ikawa ishara. Na kwenye vitabu hivyo wameongelea sana mambo masuala ya ishara. Kwa ikawa ni ishara iliwapa nguvu, na muda si mrefu mvua zikaanza kunyesha. Kwa hiyo unahitaji uvumilivu kwenye kila kitu. Hutaki kukata tamaa. Ukishaona nimezungumzia hiyo ishara kwamba na wewe ukiona hata message moja imeingia ikupe nguvu. Usione message leo afu unakaa baada ya siku tatu unaanza tena kuwa na negativity kwamba hajanitumia tena message toka alivyonitumia siku zile, sijui na nini, atakuwa amesha move on na nini. Hapana, ishara utakayoiona hiyo hiyo ikupe nguvu na uisimamie kwamba kama juzi alituma message, that means alinimiss, aliumia, akashindwa kuvumilia, akatuma message. Kuna uhakika hata sasa hivi japokuwa hajatuma, lakini ananimiss na ananipenda. Nimeongea issue ya uvumilivu kwa sababu kama nilivyofundisha tokea mwanzo, kuna conscious, subconscious na superconscious. Kutoka stage moja kwenda stage nyingine inachukua some time, lakini inategemea na wewe jinsi ambavyo umekuwa ukikuza imani yako. Kwa hivyo unavyokuwa ukianza mchakato, ndio maana nasema mjitahidi sana kuamini hichi ninachowaambia. Maana kwa tayari kama yes, kama hivyo unakuwa una negativity nyingi. Kwa hiyo ili utoke kwenye kutoa vitu vizuri kwenye conscious uingie kwenye subconscious, lazima ufanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba ukiwa conscious unafikiria mazuri. Unafikiria mazuri, unawaza mazuri, unajaza mazuri. Kwa hiyo hatimaye ukiwa unafanya hivyo subconscious itachukua yale mazuri. Kwa hiyo sasa kwenye subconscious ishachukua na hiyo haina shida. Ikishafika kwenye subconscious huwa inaenda kwenye super tu faster, no problem. Problem kubwa ni kutoka kwako kuingia kwenye sub. Japokuwa hiyo ni connection ya fikra zako, lakini conscious ndo kwenye shida, ndo pa kurekebisha zaidi. Unafikiria kuweza kufikiria kile unachokitaka kitokee tu. Ukifikiria sana, yani kukifikiria kwa kuamini, kukifikiria kwa hisia zako zote kwamba ndivyo hicho kitu unachokifikiria ndicho kitakachotokea. Kwa hiyo hapo ndo mambo mpaka aende akatokea kule kwenye super. Sasa ambayo tunaifahamu ni kuhusu subconscious na kuhusu conscious na subconscious. Lakini kwenye super conscious ambayo ndo tunaamini kwa kidini ndo Mungu, kule hakuna utafiti wote uliofanyika. It's impossible kwa sababu kule ni beyond fikra za binadamu, ni beyond mawazo yetu na vile ambavyo tunaweza tukaijudge. Lakini kule vitu vinafanyika kwa muda wake. Lakini kitu ambacho kimejulikana baada ya kufanya tafiti ni kwamba the moment unaachilia, the moment unaacha kuwa obsessed sana kufikiria sana hicho kitu chako, hiyo ndo moment ambayo sasa subconscious, I mean super inakuletea majibu. Yaani wanasema kwamba super conscious inakuwa imeshaleta majibu, lakini wewe unavyokuwa ukiwaza sana, ukifikiria mambo sana, ndo unakuwa umeweka uzibe, maana unakuwa huruhusu yale majibu ya flow kuja kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuachilia.